Katika Bulapesa mjini Isiolo, familia ya watu watano imethibitishwa kufariki dunia baada ya nyumba yao kuteketezwa katika kile kinachoaminika kuwa ni hujuma ya moto. Mwanamke mwenye umri wa miaka 45 pamoja na watoto wake wanne waliangamia kwenye moto huo ulioteketeza nyumba yao hadi kuwa magofu. Mali ya thamani isiyojulikana pia iliteketea. Ghafla hali ilibadilika kuwa ya vurugu baada ya wakazi kugeukia nyumba ya mshukiwa na kuichoma ambapo mwanamke mmoja aliuawa. Hatua ya haraka kutoka kwa uongozi wa eneo hilo iliokoa maisha ya watoto wa mshukiwa waliokuwa shuleni baada ya vijana kusikika wakipanga kuwadhuru.
Habari ilipotufikia, wananchi walijaribu kukimbia pale ili kusaidia kuzima, lakini hawangeweza. Pia namna ya kupata ambulance hatungeweza, so ikabidi nyumba ikawa ikachomeka ikaisha hapo hapo.
Tujizuie, tuache maneno kwa sheria, at least ifuatiliwe, ijulikane ni nini ilifanyika, nini ilitendeka, nini ilifanya sababu ikwe. Na ule kijana kwa shule ni form 4, tumwombe Mwenyezi Mungu at least ako kwa kumaliza shule na kwa Isiolo Boys.
Chifu wa eneo hilo Bwana Dida alithibitisha tukio hilo na kuwataka wakazi kutoa nafasi kwa vyombo husika kufanya uchunguzi wa kina kabla ya kuchukua sheria mikononi mwao.
Kwa undani chanzo, sababu na kwa nini imefanyika na nani ako nyuma ya hiyo kisa ambayo ilifanyika jana.
Katika tukio lingine la moto huko kaunti ya Nyeri, watoto wawili wenye umri wa miaka 4 na 8 wamepoteza maisha baada ya nyumba yao kushika moto katika eneo la Mutitu, Mathira. Watoto hao walikuwa peke yao nyumbani wakati mama yao alipokwenda kumtembelea mama yake hospitalini.
Pata moto kitu kama saa 1:30 usiku, na wakati huo alikuwa ameenda kuona mama yake hospitali. So la kuhuzunisha ni kwamba watoto wake walikuwa ndani, na kwa bahati mbaya wawili wakaweza kuangamia kwa moto.
Huyo msichana huyo wa grade 8, grade 9 hakuwa amewasha moto huku kwa nyumba. Alikuwa watoto wao wawili wadogo walikuwa kwa kitanda, hakukuwa moto ilikuwa imewashwa kwa nyumba. So mkadha wa moto hatujajua ilitoka wapi, but tunaweza taka hiyo uchunguzi tufanyiwe, tujue kwenye hiyo moto ilitoka.
Jirani walijitahidi kuwaokoa, lakini moto ulisambaa kwa haraka sana kiasi kwamba juhudi za uokoaji hazikufua dafu kabla ya huduma za dharura kufika. Miili ya watoto hao imepelekwa katika hospitali ya kaunti ndogo ya Karatina huku uchunguzi zaidi ukiendelea. Nikiripoti kwa niaba ya Kifagio News, siku yako iwe ya baraka.
Kifagio Garbage Collectors inakuletea nafasi ya kuchafua mikono ili usafishe mtaa na ujitengenezee kipato. Tunasambaza stika zetu za matangazo na kila stika unayoshika ukiidunga kwa geti yoyote unapata shilingi 6 papo hapo baada ya kututumia picha ya stika hiyo ikiwa kwa gate kwa simu yetu. Na bado ikitokea tutapigiwa simu kutoka kwa hiyo gate uliyoweka stika yako, 50% ya malipo ya mwezi wa kwanza kutoka kwa mteja huyo ni yako moja kwa moja. Kila stika ina nambari ya kipekee, hivyo ni rahisi kujua ni nani alileta biashara hiyo. Hii ni nafasi ya kujitangaza, kusaidia usafi na kuingiza pesa safi. Jiunge na Kifagio Garbage Collection sasa. Toa jasho, pata fursa, jenga jina na usafishe future yako. Kifagio, tunatoa taka, tunatoa ajira.